Serikali ikaplani hapa kama kijiji sasa, waangalie hapa, tathmini hapa itakuwa shilingi ngapi, waenda wilayani kuchukua mchoro, wakasema hapa pata gharama ya serikali itakuwa milioni 262. Sasa itakuwaje? Ikawa tumeshindwa kwa hapo, sisi tujiongeze, tujenge daraja la kwetu sisi wenyewe.
Tupo pamoja.
Tupo tayari.
Maendeleo yanaletwa, yanafanikiwa na sisi wenyewe wanajamii.
Nini tatizo letu?
Fursa gani tulizo nazo?
Tuanze na lipi?
Nani mtekelezaji?
Serikali au sisi wenyewe?
Tukakusanyika tujadili tujenge hapa kwa ajili ya kuvuka, hasa wanafunzi ambao wanakaa ng'ambo ya huku, maji yalikuwa mengi. Na karazi zingine ambazo ilikuwa changamoto ilikuwa kuvukia kwenye reli daraja lile, wengine wamenusurika kugongwa na treni.
Kwamba kijiji kiwe na mwamko, kwamba wana kijiji wa pale wanapenda maendeleo kwa kujinafsisha wenyewe, sio kuna kulazimishwa na serikali au na watu.
Tunapenda.
Serikali ni watu na watu ndio sisi wenyewe tuliopo.
Sisi.
Mimi ndio serikali na mimi ndio nina wajibu wa kuleta maendeleo katika mahali hapo ninapoishi.
Sababu hawa wananchi wako barabarani wanatembea na wanajua wanakoenda. Si mbaya kama watapata lifti ya kuweza kufikia kule ambako wanakwenda.
Hata kama leo sisi tupo, kesho kutwa hata kama tukiondoka, kwa sababu wamejenga wao wenyewe, wametumia nguvu zao wao wenyewe, watashirikiana wao wenyewe.
Tunajiamini.
Tayari elimu wanayo pale, wanaweza kuiendeleza hata kwa watoto wao wanaokuja, kwa sababu tunapofanya zile kazi tunafanya via na vijana na wazee na wakina mama. Kwa hiyo utaalamu unakuwepo. Kwa hiyo hata kama leo tukiondoka, na uhakika maendeleo hayo yanaweza kuendelea.
Mazizi safi. Safi. Sisi
tuko tayari.